Tunakumbuka ile posti ambayo aliposti Diamond Platnumz akiwa anamtafuta Mzee Makosa, ambaye kiukweli historia yake iliwagusa watu wengi sana miaka kadhaa ambayo aliweza kuifanya hiyo interview, mahojiano ambayo ilikuwa bora sana akizungumzia maisha yake, na Diamond Platnumz akawa anamtafuta huyu mzee, akawa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na kuwaambia watu kwamba anamtafuta. Hatimaye Diamond Platnumz ametimiza kile ambacho alikiahidi kwamba akimpata anatamani kumsaidia chochote kitu. Mimi nimefurahi sana kumuona Diamond Platnumz anaendeleza kutoa pale ambapo anakuwa na nafasi ya kutoa. Hasa kupitia Wasafi, Diamond Platnumz tunaambiwa kwamba mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abduli maarufu Diamond Platnumz leo hii amefanikiwa kukutana na Mzee Ramadhani Mrisho Kasawa maarufu kama Mzee Makosa, ambaye alitamani kukutana naye baada ya kutazama mahojiano yake kwenye mitandao yaliyo trendi kwenye mitandao ya kijamii yakieleza namna alivyofilisika kutoka kwenye utajiri mkubwa aliyokuwa nao. Diamond Platnumz kutokana na kuguswa na mahojiano hayo ya Mzee Makosa alitamani sana kukutana naye na kuzungumza naye pamoja na kumshika mkono kwa chochote atakachokuwa nacho atakachokuwa amejaliwa. Hivyo mapema leo ameweza kufanikiwa kukutana na mzee huyu maarufu kutokea mkoani Iringa, ambapo licha ya kupata wasaa wa kuzungumza naye kuhusu maisha, lakini pia ameweza kumshika mkono kwa kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10. Unaweza kutazama mahojiano haya kupitia hapa Bongo East. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo iliwahi kutokea ni ya huyu mzee, lakini pia tunafahamu jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anajaribu kuonyesha kile ambacho anacho kwa kuwasaidia watu wengine. Na ukifuatilia historia ya Mzee Makosa, imekuwa ni historia ambayo inaonyesha kabisa kwamba unaweza ukawa na pesa lakini ukizitumia vibaya au ukitumia vibaya, mwisho wa siku utafirisika tu. Na hiki ambacho amekionyesha Diamond Platnumz kinaonekana wazi kabisa kwamba hatamani kurudi chini, hatamani kufirisika, anatamani kufika mbali zaidi. Kwa sababu mimi nilichokiona hapa, chanzo cha Diamond Platnumz kukutana na huyu mzee ni kwamba ametizama interview yake akagundua kabisa kwamba huyu mzee alikuwa na pesa, alafu ni wapi ambapo alikosea, kwa sababu amezungumza naye muda mrefu sana. Sasa huenda alikuwa anatamani kupata labda madini. Unajua, kwa mtu ambaye alishawahi kung'atwa na nyoka anajua maumivu ya nyoka. Kwa hiyo kwa huyu mzee, namna ambavyo aliupoteza utajiri wake, anajua namna ambavyo aliupoteza. Kwa hiyo Diamond Platnumz kukutana naye ni kama naye anatamani kufahamu namna ambavyo aliweza kuupoteza utajiri wake, hivyo na yeye aweze kutumia njia ambazo yeye alizitumia akafeli. Sasa yeye atumie ili asifeli, na ushauri pia, kwa sababu Mzee Makosa ukimtazama kwa umri ni mtu mzima sana, ameenda age. Kwa hiyo kwa msanii Diamond Platnumz kuonyesha huu upendo, atakuwa amejifunza mengi zaidi. Na kiukweli nimeweza kuvutiwa pia hata na comments za watu. Moja kati ya post ambayo imepata comments tofauti sana ni hii video ambayo wameweza kuishare Wasafi baada ya Diamond Platnumz kuweza kumbless Mzee Makosa kitita cha shilingi milioni 10. Imagine watokee watu 10 kama Diamond Platnumz. Tumtafute na tajiri Lugumi hapo naye pia atie milioni zake 10. Imagine mzee anapata milioni 20. Tumtafute na tajiri mara kidogo tu mama yetu Samia naye anatia mzigo wake pale. Mzee anarudi kwenye njia, kwa sababu kwenye interview yake alisema kwamba kuna siku anaamini kabisa kwamba atatajirika tena. Hicho ndo ambacho alikuwa anakiamini. Lakini pia aliweza kuzungumza mambo mengi sana, na sasa hivi anasema kwamba marafiki ambao walikuwa wamemtenga sasa hivi wanampigia simu baada ya post ya Diamond Platnumz. Na hiyo inaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz, kwa sababu baada ya Diamond Platnumz kuposti hiyo video clip ya huyu Mzee Makosa, basi watu wengi wakaanza kuifuatilia hiyo interview. Lakini pia Mzee Makosa anasema kwamba watu wameanza kumtafuta sana, marafiki zake ambao walikuwa wamtafuti wameanza kumtafuta sana. Sasa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna muda unaweza ukapoteza watu wengi sana kutokana tu na namna ambavyo umepitia maisha yako, changamoto ambazo umekutana nazo kwenye maisha, lakini kuna mahala Mungu anakupitisha ili uweze kujifunza, na ukishajifunza kuna sehemu utafika, alafu wale ambao walikuwa wanakudharau au wale ambao walikuwa wanakuchukulia poa wataanza kukutafuta tena. So hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kutokea kwa Diamond Platnumz kuweza kumsaidia Mzee Makosa kiasi cha pesa hizo ambazo nimekwambia hapo milioni 10. Na mimi nimefurahi sana, na wewe kama umefurahi niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Nilikuwa nafanya.